Lakini namshukuru Mungu kwa neema yake na kuweza kuwepo tena nyumbani mwa Bwana na kuzungumza naye kwa muda huu. Haleluya. Basi twende moja kwa moja, tusizungumze vitu vingi. Amen. Naomba pale unifungulie kile kitabu cha Mhubiri sura 6 mstari wa kwanza na wa pili. Alafu kipindi kilichopita nilizungumzia watatu, sema amina. Sasa leo nataka nizungumzie wa pili, alafu nitaunganisha kidogo na wa watatu. Bwana asifiwe sana.
Kuna baa nililiona mimi chini ya jua, nalo linawalemea wanadamu kwa uzito. Mtu aliyepewa na Mungu mali, ukwasi na heshima, na hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote anayoyatamani, walakini Mungu hamwezeshi kula katika hizo, bali mgeni hula. Hayo ndiyo ubatili hasa, nayo ni ugonjwa mbaya.
Rudia tena dada.
Kuna baa nililiona mimi chini ya jua, nalo linawalemea wanadamu kwa uzito. Mtu aliyepewa na Mungu mali, ukwasi na heshima, hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote anayoyatamani, walakini Mungu hamwezeshi kula katika hizo, bali mgeni hula. Hayo ndiyo ubatili hasa, nayo ni ugonjwa mbaya.
Hapo mwalimu wetu anazungumzia kwamba kuna baa ameliona chini ya nini? Chini ya jua. Amen. Kuna baa, yani ule mstari wa kwanza peke yake kwanza unazungumza tofauti. Amen. Nirudie mstari wa kwanza ndugu yangu. Amen. Kuna tatizo, kuna ugonjwa, kuna shida. Amen. Kuna maumivu, kuna mateso ambayo nimeyaona mimi chini ya nini? Chini ya jua. Suleiman anasema,
Nasema nalo linawalemea wanadamu kwa uzito.
na linawalemea wanadamu kwa nini? Kwa uzito.
Mstari wa pili, mtu aliyepewa na Mungu mali,
Mtu aliyepewa na Mungu mali, ukwasi na heshima,
ukwasi na heshima, hata asipungukiwe na kitu chochote
na hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake
kwa nafsi yake katika yote anayotamani,
katika yote anayotamani,
walakini Mungu hamwezeshi
lakini Mungu hamwezeshi kula katika hizo,
kula katika hizo, bali mgeni hula.
bali mgeni hula.
Hayo ndiyo ubatili
Hayo ndiyo ubatili hasa,
hasa, nayo ni ugonjwa mbaya.
nayo ni ugonjwa mbaya. Wakati wewe unaogopa Ebola, unaogopa malaria, lakini mwalimu wetu leo anasema ugonjwa mbaya ni kushindwa kufaidi kwa yale uliyohangaikia. Huyu bwana akasema kwamba huu ni ugonjwa mzito. Amen. Unajenga nyumba, lakini unashindwa kufanya nini? Kukaa. Ni ugonjwa nini? Mbaya. Unajenga nyumba yako, unahama kwa sababu hilo eneo lina mashetani. Unajenga hoteli yako, unakimbizwa na majirani, biashara ifanye nini? Haiendi. Unazaa watoto wako wananyang'anywa mbele ya macho yako, unashindwa kula, kufaidi. Mungu anasema ni ugonjwa nini? Mbaya. Yaani kwa lugha nyingine, Mungu anachotaka katika kila jambo unalolifanya lazima ule matunda yake. Lazima ule matunda yake. Nilikuwa nimeliangalia huu mstari nikaona unashabiana na ile Kumbukumbu la Taurati sura ya 28 na ule mstari kuanzia 28 mpaka 30. Na hii inawasumbua watu wengi. Unasikia mtu mwingine, bana, nafanya kazi lakini wala madeni tu yanazidi kufanya nini? Kuongezeka. Unayo kazi nzuri lakini hakuna maendeleo ya aina yote yaliyoko juu nini? Juu yako. Huo ni ugonjwa, na lazima leo Yesu Kristo akupatie antibiotic. Sema amen. Ili uweze kunanipata. Nisomee pale 28.
28 Kumbukumbu la Torati, Biblia inasema, Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa bumbuazi la moyoni.
Aha.
Utakwenda kwa kupapasa papasa mchana kama apapasavyo kipofu gizani, wala hufanikiwi katika njia zako, nawe siku zote utaonewa
Nawe siku zote utaonewa
na kutekwa nyara.
na kutekwa nyara.
Utaposa mke na mume mwingine atalala
Utakosa mke, mume mwingine atalala nini naye.
naye.
Aha.
Utajenga nyumba usiikae.
Na utajenga nyumba usikae.
Ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako,
Ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako,
usile nyama yake.
na nyama yake usile.
Utanyang'anywa punda wako mbele ya uso wako
Utanyang'anywa punda wako mbele ya uso wako kwa jeuri,
kwa jeuri, usirudishiwe.
usirudishiwe.
Kondoo zako watapewa adui zako,
Kondoo zako watapewa adui zako,
usipate mtu wa kukuokoa.
usipate mtu wa kukuokoa. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema utajenga nyumba usifanye nini? Usikae. Utakosa mke, mume mwingine atalala nini? Na yanatokea mambo haya, sio kwamba yatokei. Mwalimu wetu anasema huo ni ugonjwa nini? Mbaya. Sema amina. Yeye ametafsiri kama ugonjwa, lakini wewe umetafsiri kama laana, lakini yeye amesema ni nini? Ni ugonjwa. Lengo la Mungu ni kwamba ufanikiwe katika mambo yako nini? Yote, na katika kila jambo unalolifanya lazima ubarikiwe kwalo. Sema amina. Unao watoto lazima ule matunda yake. Sema amina. Utalima shamba lazima utakufaidi nini? Mavuno yake. Yaani Mungu anatakia mafanikio katika kila hali. Ndio maana anataka tulishike neno lake, tuishike Taurati yake na tutembee katika maadili yake. Mungu anatakia mafanikio, anatakia ushindi. Sasa unaweza ukaniambia, bwana mtumishi, mimi nimekuwa nikiomba sana kwa lugha na nimekuwa nikimwomba sana, lakini naona kama Mungu mambo yangu hayanyoshi. Usimchukue Mungu kama kwenda kuagua. Yeye siye mwaguzi. Unapokwenda kwa Mungu, nenda kwa sababu ya kumwabudu. Unapomwabudu, na kumwabudu ni nini? Sio tu kuimba, kuinama na kuchuka, ni kushika sheria zake. Sema amina. Unaweza hata usijue kuimba, lakini mradi unaishi sawasawa na sheria zake, hiyo ni ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni nini? Ni ibada, kwa sababu anasema ninajua mawazo nawazia. Mawazo nawazia nini? Ni mema, tena ni amani na kuwapa tumaini katika siku zenu za nini? Za mwisho. Kwa hiyo anataka katika kila jambo unalolifanya ufanikiwe kwako. Hujaona huko vijijini, unakuta mtu amesoma, amemaliza diploma yake, amefanya kazi yake, anaishia kulewa. Anaishia kufanya nini? Kulewa. Hata faida ya ile elimu aliyosoma hana. Mateso yako yote uliyohangaika nayo, lazima ule matunda yake. Yaani katika kila jambo ulilo sacrifice lazima uvune. Kwa maana yeye ndiye Mungu anayekwenda kutubariki. Kwani hakuna kitu chochote wewe utakifanya kitakuwa bure. Hapana. Kila unachokifanya lazima ufanikiwe. Ndio maana nasema kwamba apandacho mtu ndicho atakacho nini? Atakacho. Sasa nikifikia hapo ndio ninakumbuka lile neno alilosema Yesu Kristo, alilosema Mungu ya kwamba hapata kuwa na maskini katikati nini? Katikati yake. Sasa andiko hili Wakristo wengi wametumia vibaya sana. Unadhani ukishasema Mungu amesema hapata kuwa maskini katikati yetu, ndio ina maana nje ya pale wako maskini. Amesema katikati nini yenu, katika mduara wa walokole hatakiwi kuweko maskini, ila nje ndo anatakiwa awepo. Kwa sababu hapa anasema hivi, hapata kuweko na maskini katikati nini yenu. Alafu ukisoma sehemu nyingine kwenye ile Kumbukumbu la Torati 15:11 anasema kwamba maskini hawatakoma juu ya nini?
Juu ya nchi. Sijui unaelewa? Sasa wewe unataka lipi? Unataka hili, unataka hili la pembeni. Maana usije ukadhani Mungu akisema basi lile linakwenda moja kwa moja tu. Hapana. Ninawapenda wale nipendao na wale nitafutao kwa bidii watafanya nini? Waniona. Yaani kama kupendwa wote tunapendwa, lakini atakayemuona Bwana ni yule atakayekuwa ngangari. Ndio maana unakuta hata maisha ya kiroho hapa tunapishana. Wote tumeokoka, lakini kuna mwingine yuko 10%, mwingine 20, mwingine 1.5, mwingine 100. Tunapishana. Ndio maana ni ngumu kabisa kumwamini jirani yako. Ukiacha simu utakuta wakati mwingine imeondoka. Sasa unashangaa vipi? Umekaa na mtu 2%, sema amina. Ungekaa naye wa kiroho 80% kwa mpendwa, simu hii hapa. Simu hii hapa. Kwa sababu gani anaiacha ile simu? Ameshiba mema. Sasa ukae na mtu ambaye hajashiba mema. Hajashiba nini? Mema. Nisomea hapo Mhubiri hiyo 6:3 hiyo. Hajashiba mema. Na kuja pale pale Mungu akaiondoa hiyo homa, sema amina. Anasema ni ugonjwa mbaya, hata Ebola hauchukui nafasi. Bwana anakutakia kufanikiwa. Bwana anakutakia wewe ustawi, sema amina. Alafu unapoangalia mambo, angalia miaka 5 inayokuja nini kinatokea. Kwa maana hata kwenye upande wa biashara, Biblia inasema mwanamke mwema huitazama biashara yake aone kama ina nini, ina faida, anaangalia mbele, hafanyi kazi ya hasara. Lakini wanawake wasiokuwa na busara, hapa na ishara, tunangojea Mungu mwenyewe, akitaka haya, asipotaka haya, ndio hao tunasema vichwa vyao si vizuri. Mwanamke mwenye akili timamu aseme eti Mungu akitaka, no, anaiangalia alafu anaikamata. Yaani kuna vitu vingine usiingie kama Waswahili. Hapana, hapana, hii ni riziki yangu. Kila mmoja ana riziki yake. No, hayo ni maneno ya wavivu, na hiyo mambo ya kusema riziki imetoka kuzimu. Mwanamke mwema huitazama biashara yake akaona kama ina nini, ina faida. Haina faida, anaacha. Hakuna mchezo wa nini, wa riziki, anaacha.
Mtu akizaa watoto 100 akaishi miaka mingi, nazo siku za maisha yake ni nyingi, lakini nafsi yake haikushiba mema. Tena ikiwa zaidi ya hayo amekosa maziko, mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko huyo.
Ni vitu tofauti kabisa. Sijui unanielewa hapo? Yaani unatembea unayo heshima, sema amina. Unaitwa mama wawili, sema amina. Lakini Mungu anasema huyu mama wawili, heri mimba yake ingefanya nini? Ingeharibika. Kwa sababu Mungu anachotaka wewe ushibe mema. Ondoa ule ulimi wa manunguniko, hali ngumu, hali ngumu, hali ngumu, maisha magumu, wokovu mgumu. Hayo ni maneno ya mimba zilizo nini? Haribika. Lazima katika kila jambo unalokutana nalo ujipange. Ondoa ile hali ya manunguniko, alafu ondoa ile hali ya wewe kutaka kusaidiwa.
Masandara makuri masandara makuri. Shikandara makura masandara makuri masandara makuri. Shokondoro makuri masakandara makura. Rama sakandara makuri masakandara makuri sheke. Shukondoro makuri masakandara makuri masakandara makura. Yes, Lord. Yes. Nyosha mikono yako tu juu. Bwana Sana ya kifo. Siku zote umetembea ukifikiri unakufa. Njoo hapa mbele, Bwana anasema hutakufa, utaishi usimulie matendo ya Bwana. Yuko mama mmoja, yuko mama mmoja, na hajui kwa nini anaogopa. Njoo. Naona ni mtu mwenye miaka 30 mpaka 35. Njoo.
I am the Lord that healeth thee. I am the Lord, your healer.
Raise up your hand. Nyosha mikono yako. Ni mama, ni mama, ni mama.
Just send your word,
Nyosha tu mikono yako.
heal your disease.
Baba, uwaguse.
I am
Na ile roho ya mauti haina mamlaka juu yao. Nyosha mikono yako binti.
your healer.
Nyosha mikono yako.
I am
Nyosha mikono yako. Yes, roho ya mauti haina mamlaka juu yako. Mwinue, mwinue.
your healer.
Msaidie, msaidie.
I send my word and heal
Ninaivua mauti kwako. Ninaivua mauti kuanzia kwenye utosi wa kichwa mpaka wayo wa mguu, na nafsi yake ninaiweka huru.
your healer.
In Jesus' mighty name.
I am the Lord
Yes, Lord, thank you for your deliverance.
that healeth thee. I am the Lord.
Roho ya mauti haina mamlaka kwako. Roho ya mauti haina mamlaka kwako. Ninaivua mauti kwako, haina mamlaka. In the name of Jesus. Amen, amen. Mnaweza mkaniona kwa counseling baadaye. Amen. Bwana, simama pale ulipo, niombe. Ataniona baadaye, huyo anahitaji counseling. Simama pale ulipo. Nyosha mikono yako. Fumba macho yako, ninakwenda kukutabiria. Uko tayari kutoka kwenye hatua ulioko kwenda kwenye hatua nyingine? Lakini ngoja nikuambie neno ambalo Bwana wakati mtumishi wa Mungu anahubiri akasema hivi, nikasikia ndani ya moyo wangu hivi, na nisikiliza vizuri. Mungu siku zote yuko tayari kuwatoa watu kutoka sehemu moja kuwapeleka nyingine. Lakini yule mwanamke, nikawa napokea tafsiri hivi, yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu alisikia, ni kama sisi tunavyolisikia leo, akaliweka moyoni. Alipoliweka moyoni, kwa kumaanisha akatafakari. Alipotafakari, Mungu akampa ufunuo. Hakuna mtu aliyemwambia akaguse pindo la vazi la Yesu. Hakuna mahali popote, haijakuwa imekuwa recorded mahali popote. Hakuna mtu aliyemfundisha na hakuna mtu aliyeshawahi kufanya hivyo. Lakini kwa nini ule ufunuo ulikujaje? Ni baada ya kusikia habari za Yesu. Kama mimi na wewe naweza kusikia neno la Mungu ukalisikia kama tulivyolisikia hapa, usiliachie hapa, nenda ukalitafakari. Ndio maana tunakuja kanisani. Unapokuja kanisani ni neno ukaenda ukalisoma, ukatafakari. Kutafakari jamani, kunahitaji utulivu, meditation. Nafikiri mnajua mabudha wanavyofaa, wanakunja miguu hivi, wanatafakari, lakini wao wanatafakari kitu kingine. Sasa kanisa hatuna tafakari. Lazima ukitafakari, Mungu anakupa ufunuo wa kitu gani ufanye kwa kile kinachokukabili. Mmenisikia kanisa? Na lazima utatoka hapo ulipo uende mahali pengine. Naomba nyosha mikono yako sasa. Mungu akakupe neema ya kulisikia neno lake Kulitafakari katika jina la Yesu. Mungu akakupe neema, Mungu akakujalie, akakupe ufunuo baada ya kutafakari, na akakupe njia. Mungu akakuinue kutoka kwenye kiwango ulicho nacho cha kiuchumi, cha biashara, cha huduma, cha shughuli zako, cha elimu yako, ya chochote unachokiwaza. Ninaachilia nguvu, nguvu hiyo ikakuwezeshe ukatoke na kwenda kwenye kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akakupe njia, Mungu akakuinue, neema ya Bwana ikakujilie, na uvuvio huu na nguvu hii ambayo Mungu ameiachilia katikati yetu ikaende na wewe, ikatende kazi na wewe kwenye kazi yako, kwenye shughuli zako, kwenye maisha yako, na ukauone wema wa Bwana katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na mtu mmoja aseme amina.